Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini. Sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nchi yetu imeamua kuongeza wigo wa diplomasia wa uchumi kwa kufungua milango ya kibiashara na kimawasiliano, ni upi mkakati wa serikali katika kutekeleza miradi ya ujenzi ya madaraja yanayounganisha nchi kuendana na uchumi ambao sasa tunautarajia katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtenga, mbunge wa Mtwara Manispaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua mpango wa serikali wa kuimarisha ujenzi wa madaraja kwa lengo la kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na biashara na mawasiliano kati ya nchi yetu na nchi jirani. Mkakati wa serikali katika kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na mawasiliano ni mkakati endelevu, na hakika kwenye eneo hili lazima nimpongeze kwanza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefungua nchi kwa kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na mahusiano na mataifa mengi duniani, na tumeanza kuona manufaa ya marafiki wengi kuja nchini kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Hii inatokana na jitihada hizo. Sasa Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa kuendelea kujenga daraja. Najua anachotaka kukiuliza ni nini. Wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Mtwara, na moja kati ya jambo ambalo yeye aliliuliza hadharani ni ujenzi wa daraja wanalolihitaji wakazi wa mkoa wa Mtwara kwenda nchini Msumbiji. Tuna daraja hizi nyingi. Kule kule mkoani Mtwara tuna daraja la Umoja liko linatoka wilaya ya Nanyumbu kwenda Msumbiji. Inaitwa daraja la Umoja. Daraja zuri kubwa linaunganisha hizi nchi. Lakini tuna madaraja mengine kule mkoani Mbeya wilaya ya Kyela tuna daraja pale ya Lusumo, Kasumulo inaunganisha na Malawi. Ileje tuna daraja la Mto Songwe linaunganisha na Malawi pia. Kule Ngara tumefanya ziara kwenye mradi mkubwa wa umeme wa Rusumo, tuna daraja kubwa linaunganisha na Rwanda. Na tunatarajia kuimarisha ujenzi wa madaraja haya ikiwemo na mkoa wa Mtwara. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Ujenzi kupitia meneja ya mkoa wa Mtwara wa TANROADS, alituhakikishia kwamba liko eneo la Mtwara vijijini ambalo ndio karibu zaidi na Msumbiji, karibu zaidi na maeneo ambayo yana huduma nyingi za kibiashara na mkoa mmoja unaitwa Cabo Delgado, mkoa wa moja kati ya mikoa iliyoko nchini Msumbiji, kwamba tayari wameshaanza upembuzi yakinifu ili kujenga daraja kwenye eneo la Kikole Kikombo, ambako pia litakwenda mpaka Msumbiji. Huu ndio mkakati wa kuimarisha hiyo diplomasia ya kiuchumi na Msumbiji, lakini diplomasia ya mawasiliano na Msumbiji, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anatoka mkoa wa Mtwara alisisitiza kwamba wanamtwara wanahitaji zaidi. Lakini ujenzi wa daraja hili si kwa wanamtwara tu, ni taifa zima, kwa sababu sisi na Msumbiji tuna mahusiano, na maeneo yote yanayohitaji kujengwa daraja, maeneo yote ambayo yanahitaji kuimarishwa vivuko, maeneo yote yanayohitaji kuimarishwa malango ya uhamiaji kwa lengo la kujenga mahusiano rahisi na nchi jirani ili kuimarisha uchumi na mawasiliano kwenye nchi hizi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imelichukua jambo hili na kuendeleza jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu amezianzisha, na tunataka tuone sasa Watanzania wananufaika na diplomasia hii ya kiuchumi na mawasiliano na nchi jirani na nchi zote ambazo zinajenga mahusiano mazuri na Tanzania. Huo ndio mkakati ambao tunao kwa sasa kwenye eneo hili la kuimarisha mahusiano, na hasa kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge anahitaji zaidi serikali ianze kujenga daraja la kwenda nchini Msumbiji. Asante sana.